Karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni unaingia kwa mara ya kwanza channel hii inahusiana na mambo ya Gulf, maisha ya Gulf, fursa za Gulf, safari za Gulf, visa tiketi na mambo menginewe, lakini sana tunaongelea Gulf. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini kama mwenyeji pia usisahau kusubscribe. Jamani, watu mna view lakini nashangaa mtu unaona hasara kubonyeza kile kikengele tu. Bonyeza subscribe, weka turn on hiyo alama ya kengele hapo ili nitakapotupia video tu wa kwanza kupata. Lakini pia ukilike utasababisha hii video isambae kwa watu wengi zaidi na watu wengi wapate elimu. Jamani, watu wengi hawana elimu kuhusu kusafiri, hawana elimu kuhusu Gulf. Na hii ndo sababu mimi nimeamua niwe naandaa masomo rasmi, tufahamishane, tuelimishane. Nimebezi sana na taifa langu kwa sababu ndo watu ambao naona tumepelea huku. Tumepelea sana sana sana. Wengi wa Tanzania wako Oman kwenye kazi za ndani. Wengi wa Tanzania wako sana kwenye kazi za ndani, lakini nakwambia nje pia kuna kazi ambazo unaweza ukafanya wewe tofauti na za ndani. Unataka kujua, stay tuned, kaa hapo. Sasa bwana, leo nilikuwa nataka niwazungumzie ndugu zetu maagent. Siwasemi, siwachukii, siwasemi kwa ubaya. Ila nimepata baadhi ya malalamiko, mtu kaletwa, kafika, kuna manyanyaso anayapitia, alafu akimpigia agent, agent apokei wala hamjibu. Sasa nilikuwa naongea na wewe mgeni ambaye unakuja au ushakuja lakini bado hauna muda mrefu sana. Agent akishakuleta hawana msaada. Hilo liko wazi. Asilimia kubwa maagent akishakuleta umefika, yani jukumu lao kupandisha ndege pale, wanaweka ndege imeruka, basi wanajua umefika, wanakuwa wamemalizana na wewe. Sasa mara nyingi kunakuwa kuna ajenti wa Tanzania na ajenti wa Oman, au ajenti wa Tanzania na ajenti wa Dubai, lakini ukifika huku unakuwa chini ya maajenti wa sehemu ambayo umefikia. Sasa hao maajenti hawana msaada. So kuna mtu anamwambia nampigia ajenti hata ashiki simu. Wewe ukiona imekufika chukua hatua mwenyewe. Lakini agent usitegemee kama atakupa support. Mimi nafikiri ukirejea kuna video yangu wakati na video zangu nimetoa ile nilielezea safari yangu kutoka Tanzania kuja Oman mpaka Dubai. Niligusia kipande cha agent kidogo. Lakini leo ngoja tena nisimulie kwa faida wewe ambao unaingia au wewe ambao ukuelewa kule. Mimi niko na agent Tanzania, niko na agent Oman. Lakini nimefika Oman, agent wangu alikuwa Mwarabu Mswahili pale. Pale nyumba iliyokuwepo, katika vitu ambavyo nilikuwa napitia, sitaki kurudia tena story mzima, nilikuwa nampigia agent wangu. Ah, salamu alaykum, alaykum salam mama, mimi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwanza mshahara tuliokubaliana sio nilopewa. Pili, nafanya kazi za nalea bibi na nahudumia nyumba. Mimi nataka nijue kazi yangu ipi. Basi vile nalea bibi, jibu lake aliniambia, kwani wewe hutaki sawabu? Kwani wewe kule nyumbani una bibi? Wallahi nilimpigia mara kwanza, mara pili, mara tatu, alivyonijibu vile nikamwambia, wewe mwanamke, wewe una watoto wa kike pia, afu wewe pia binadamu, afu una swali swala tano. Ukiniambia mimi hutaki sawabu, of course sawabu tunazitaka na ndio maana tuna swali. Lakini pia kumbuka Tanzania tuna mabibi au Afrika tuna mabibi. Kwa nini sikuwakusanya mabibi kule nikawalea? Kwa nini nije huku nipande ndege nije huku? Huku mimi nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana nifanye kazi ambayo nalipa mshahara. Ukiniambia sawabu, basi waambie hao wateja wako wapate sawabu kwa kunipunguzia mimi kazi na kunipa mshahara stahiki. Basi baada ya pale, baadaye alikuwa anipokelee simu. Mara mwisho nilimtumia voice, nikamwambia nakupigia unipokelee simu. Nikichukua maamuzi usije ukaniona mbaya. Na hii leo ndo simu yangu ya mwanzo na ya mwisho, na voice yangu ya kwanza na ya mwisho. Basi alifikiri masiala yule mama akatulia. Basi mimi ndo nilivyojipanga mpaka nikatoroka. Nimetoroka, nimefika ubalozini. Ubalozini cha kwanza ukifika wanakuuliza namba ya bosi wako, namba ya ajenti wako. Nikatoa namba ya bosi na namba yake. Akapigiwa simu bosi wangu, akapigiwa simu na yeye, inabidi waje wote. Wamefika pale, yule mama akachanganyikiwa. Hajaamini kama ni mimi, kwa sababu kwanza kule aliko ni tupo ilikuwa rahisi sana mtu kufikiria kama mimi kutoka kule kufika ubalozini Muscat. Na wakati mtu mgeni, sijui pesa, sijui njia, sijui gari, sijui taxi zipoje. Kafika pale tumeongea kesi, ananibembeleza, Amina tuondoke, Amina mimi nimekutafutia nyumba nyingine, utalipwa mshahara kiasi fulani, tuondoke basi, achana nao. Nikamwambia mimi kuondoka na wewe siendi kokote. Ungetaka wewe kunisaidia, ungenisaidia kipindi hiko. Leo nishafika ubalozini, unilagai hapa tuondoke, ukanitafutie nyumba tena ikinishinda, Nikija kwako utaniambia mimi sio mfanyaji kazi, utanitia hila. Niache hapa hapa kwanza, nataka nirudi nyumbani, sitaki hata kazi. Alinibembeleza yule mama, anatoka nje na mimi mpaka mwishoni baweza kusema kama mtu kakataa msimlazimishe. Namshukuru sana Mheshimiwa Abdallah Ulega, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu yule baba. Sijui balozi wa sasa hivi mama kama ana moyo kama yule baba au la, lakini mimi namshukuru sana Abdallah Ulega, alikuwa anatusimamia vizuri sana. Basi tuli nani pale, lakini mwisho wa siku balozi alikuja akamuuliza, wewe ndo agent fulani? Akamletea karatasi, kesi zako hizi. Kila unayemleta huku anafika huku unamtelekeza. Kila unayemleta huku unafika huku msaidii, manako nini, tutakufungia sasa hivi. Kama walimtisha, kama walimwambia ukweli, akamwambia mlete mtu msimamie. Unaleta tu kinyume na sheria, wana mikataba. Wanafika hapa wanakupa shida, uwasaidii, unatuzidishia sisi kazi mara tano. Huyu sio mtu wa kwanza. Alisema pale yule mama aliondoka pale ameinama chini. Maana yangu nini kukupa story hii? Nakwambia wewe ambaye ndio kwanza umefika mgeni, unatoka Tanzania ukiwa na imani kwamba ajenti wako ndo atakuwa anakusaidia. Ukimpigia simu ajenti wa Tanzania atakwambia bwana dili na ajenti wa Dubai, wa huko ambako huko kama Oman kama Dubai. Sasa wewe kule unatoka unajua maajenti wako ndo ndugu zako ndo watakusaidia, lakini kiukweli wakishakuleta wakishakula ile pesa hawana tena time na wewe, wachache. Yaani katika 100% ni 20% tu ambao watakao kupa ushirikiano. Mwingine ukimwambia atakubadilisha nyumba atakubadilisha tu, na wewe usipokubadilisha utamsumbua, atakubadilisha. Lakini mwingine anamalizana, anataka na wapya, hadili na wapya, hakubadilishi nyumba, hadili na wewe. Kwa hiyo wewe ukiona wewe mateso yamekuzidi mwenyewe, chukua hatua. Uvumilivu usipite kiwango. I hope kuhusu maajenti mshafahamu, mshaelewa tabia zao. Sina mapya sana mimi kwa leo, ila usisahau kunidondoshea comment hapo na like yako, utakuwa umetisha sana. Lakini pia usisahau kusubscribe. Bye bestie.